B, mitihani ya kitaifa huwa inataka maelezo, yaani jibu sio jibu moja tu kwamba 40 years, hiyo kidogo inakuwa ni ngumu. Lakini sasa tukija kwetu huku tunajipa moyo kwamba matokeo ni mazuri, jibu ni 40 years, 45 whatever. Sasa tunapata wakati mgumu tunapokwenda kuface mitihani ya kitaifa. Kwa hiyo mitihani ambayo tunakwenda kuiandaa iwe ni mitihani ambayo ina relate na ile mitihani ya kitaifa, sio mitihani ambayo inatufariji kwamba tunafanya vizuri, ikija kitaifa tunakwenda kufeli. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili aliongea kaka pale kwenye swala la marking. Unajua tulipokuwa tuna marking mtihani, kuna baadhi ya maswali yana majibu mengi. Sasa wewe mtu ambaye upo kwenye hilo eneo unafahamu kwamba kuna jibu moja, mbili, tatu, especially section B. Section A hakuna shida, ni A, B, C unajaza. Lakini tukienda kwenye section B unakuta kuna swali ambalo linahitaji pointi nyingi. Akipewa mtu ambaye hayuko so special kwenye hiyo area, utaona yeye atafuata ile jibu ambalo lipo kwenye marking guide, ambalo alipo lakini ni sahihi, anaweka kosa. Kwa hiyo unakuta inakuwa haileti uwiano mzuri. Kwa hiyo tuzingatie hilo pia tunapokuja kwenye marking, lakini pia kwenye setting of exams iwe zile mitihani ambayo inaleti utaifa zaidi. Asante.
Colleague teachers, I salute you all. Good afternoon. Kwa majina naitwa Jared Aua, mimi ni mwalimu kwa taaluma Atlas Madale. Waswahili wanasema kizuri hakikosi dosari. Mengi yamesema, na nikipitikia nakala hii kuna changamoto ambazo zimeweza kuonekana hapa. Kwa ufupi, watoto ambao wamesajiliwa Atlas darasa la saba.
Meza kuu, mwalimu ana rifaa kwenye matokeo. Sasa naomba tupate meza yenu.
Sajiliwa darasa la saba ni watoto 239, waliofanya mtihani ni 233. Lakini ukiangalia hapa watoto ambao walifanya mtihani ni 241, kumaanisha mmoja hakufanya mtihani kwa mujibu wa nakala hii. Kosa imeonekana, lakini kosa ni kwa binadamu, tutayarekebisha hayo. Kwa kurekebisha au mikakati ambazo tunaweza kufanyia jitihada ili tupate matokeo mazuri kama kata. The first one is consistent internal assessment. Tuwe na mitihani mingi, tunafanya mtihani kila muda so that the learner gets to use the examination terms. The second, walimu wenzangu, kuna groups nyingi sana za walimu. Wale ambao hawapo katika hizo groups pia ni vizuri tujiunge na groups hizo, kwa sababu katika zile groups kuna mtihani kadha wa kadha. Unapata wa Arusha, kutoka Arusha, Tanga, Dar es Salaam na mikoa mbalimbali. Pia tukifanya hizo mitihani mara kwa mara, watoto wetu au wanafunzi wetu watakuwa used to this exam, so that wakati wowote wanafanya mtihani unapata kwamba tayari watakuwa wamefanya mengine, maanake mtihani mara nyingi zinajirudia. Otherwise, nashukuru sana, mwe na jioni njema.
Na anapatikana kwenye wilaya. Sasa mimi ningeshauri haya yafuatayo. Tuna mitihani ya kila wiki, mitihani ifanyiwe masahihisho ya kina na tathmini, na afahamike, na tunapofanya tathmini tufahamu pia na wale watoto wanaofanya vibaya, tujue pia kuna changamoto gani juu yao, kila mmoja tufahamu, lakini pia tufahamu hizo mada ambazo pia zinahitaji kurudiwa. Mimi naamini hii asilimia 78 tunaweza tukatoka huko kwa sababu ni mapema kidogo, kwa kuangalia huu ni mwezi wa pili, mitihani yetu tumewahi, na hii itatusababishia kwamba kwa sababu tumewahi na tumejijua kwamba tuko wapi, naamini kwamba matokeo ya wilaya tutafanya vizuri kama tutakwenda kuzingatia haya matokeo, na kama kweli tutafanya tathmini ya mtoto kwa mtoto, somo kwa somo, mwalimu kwa mwalimu, mwalimu wa somo hili amefanya nini na kwa nini, na kwa nini watoto wengi ambao wanapata D na E. Hiyo tunatakiwa tuende kufanyia kazi. Lakini na masahisho pia, kuna mitihani inaweza kufanyika lakini masahisho yafanyiki kwa kina, kwamba kila somo unaweza kusema tu A jibu ni A, jibu ni B, na pia Maswali yetu tunayokwenda kuyafanya pamoja na kwamba tunaenda kujipima kitaifa, hebu tupunguze yale maswali ya kuchagua, tupunguze ili mtoto apate kujitambua zaidi na aweze kufanya. Wakati watoto wengine ambao ni wavivu, sasa hivi watoto ni wavivu wa kusoma, anafunga macho, anadondosha kalamu, itakayoangukia pale anaweka jibu. Na hata kwangu wapo. Ndio maana tunafanya tathmini hiyo na kufuatilia. Hataki kabisa kusoma. Anafunga macho, ananado. Ikianguka pale kwenye A anaweka jibu ni A. Hataki kusoma swali, lakini baadaye ukimshughulikia anakwenda kusoma swali, majibu anajibu. Kwa hiyo sasa tufuatilie hayo ili tuweze kupata tathmini ya kweli. Hizi dosari sipendi sana kata ya Wazo tukaja kutaja. Niseme kuhusiana na dosari, kuna dosari za wasimamizi. Katika hili tuone shule ambazo zimeingiwa na dosari nyingi, tuangalie ni wasimamizi. Kwa mfano taarifa za mwanzo, msimamizi anatakiwa kuangalia na kumjulisha mtoto aandike. Wasimamizi wamekuwa wavivu, wanakaa kwenye viti, hafuatilii. Sasa kwa sababu hiyo kuna sababu ya kuwajua hawa wasimamizi ni kina nani waliofanya shida katika shule fulani. Alafu msimamizi anakwenda pale, pia mkuu wa shule mhusika mwenyeji anapokea wale wapi, kama tulivyoelekezwa na mratibu wetu afisa elimu kata, alitueleza wapeni semina fupi wanapofika asubuhi, lakini inaonekana kuna watu ambao hawakuwapo, kwamba watumie penseli, wameandika taarifa kwa wino. Hii inaonekana hatuna habari, yani hatuna hiyo, kama hatuko karibu na hao wasimamizi na hatujui wajibu wetu asubuhi tunafanya kitu gani. Na pia mazoezi ya OMR ni muhimu sana, japokuwa kwenye shule zetu za serikali kuna shida kidogo ya uchangiaji na kuweza kupata hizi karatasi, lakini tutatafuta marafiki kama Green Acre. Mimi nakukaribisha na Kasala, utachukua namba yangu tuweze kusaidiana katika hili, katika masomo mbalimbali. Sina shida katika hiyo, nafikiri tu hujanifikia. Alafu mwisho kabisa, labda tu niseme haraka haraka, katika matokeo kama haya
Jamani, anamalizia, anamalizia, anamalizia.
tunaona kwamba kuna shule nyingi, shule chache zimeleta wanafunzi wengi, lakini nafikiri ni kwa ajili ya kuhamasisha. Walikuwa watazamaji wanahamasishwa. Mimi ni shauri katika wale kumi bora ambao wameapia pale, na hizi shule zetu kidogo ni zina changamoto. 10 bora wale wanatakiwa waje waone, hata kama hapati zawadi, aje aone, ni hamasa kwenye, au awepo mwakilishi, ni hamasa kwa wale wengine wameona nini, ili waweze kuhamasisha pale wameona kitu gani, ile kuona tu. Na ndio maana pia imetuleta sisi wakuu wa shule na wakuu wa vitengo, ameona nini atawakilisha kule, ili tuweze kuweza kufanya. Unafikisha ujumbe ukiwa mkuu umezoeleka sana, lakini ukija na mkuu wa kitengo sawa, lakini ukija na mwanafunzi mwenzako anafikisha pia mwanafunzi wa mwanafunzi wako anafikisha ujumbe vizuri kwa wale wanafunzi wenzao kwamba nini kilitokea, wenzetu walipewa zawadi, wenzetu walifanya hivi, yani na yeye ni motisha kumfanya atoke pale alipokuwa. Asanteni sana.
Asante madam.
Huu wanafunzi kwa kila shule waje washiriki, aidha atapata zawadi au hatapata, lakini kwa kitendo kile cha wao kushiriki kwa kuona, hata kama wakiwa wawakilishi wanne, wavulana wawili, wasichana wawili, inatosha kabisa kufikisha ujumbe kwao. Atakuja atashiriki, ataona wenzao wa shule fulani wamepewa zawadi, wao hawajapewa. Kwa hiyo ile itamuingia yeye, itamuuma kama mimi ambavyo leo imeniuma kuona Benako kapata pale kawa wa kwanza, na mimi nahamasika nikahamasisha watoto wangu. Kwa hiyo na kwa wanafunzi itawaingia zaidi. Niombe next time na wanafunzi wengine waje washiriki hata.
Asante sana mama, tumekupata.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mudhakir Abbas Ramadhan Kadea, ni mtaaluma msaidizi kutoka Green Acre, lakini pia ni IT. Hayo yote ambayo yamezungumzwa kwamba yafanyiwe kazi, kuna swala moja ambalo nafikiri tunalisahau. Watoto ambao tunawafundisha ni watoto wenye level tofauti. Hapo kuna watoto ambao wana uelewa wa juu zaidi, kuna uelewa wa kati, lakini kuna wale ambao wako chini sana. Kwa hiyo hata tunaposema kwamba twende kuyafanyia kazi haya mambo ambayo tunayazungumza hapa, tufahamu ni watoto gani ambao tunaenda kuwafanyia haya maswala. Kama ni swala la masahihisho au kuweka mbinu za ufundishaji, tujue watoto ambao tunawafundisha darasani watoto wa aina gani. Kuna watoto ambao hawaelewi chochote kabisa, na huenda ndio hao hao ambao wanasababisha pia matokeo Yanakuwa hivi. Tunaona tumepata 78 labda pointi 9 tuko chini, lakini hatufahamu kwamba matokeo hayo hayo yanatoka ndani ya watoto ambao ni wa level zote, sio watoto ambao ni wa level za juu au za kati. Kuna watoto ambao hawawezi chochote kabisa. Kwa swala ambalo ningeomba kushauri ni kwamba walimu wakuu au na walimu wa taaluma mjitahidi sana kuwafuatilia wale watoto ambao hawaelewi kabisa chochote. Tuko nao pia tunafahamu wapo na asasi katika shule ya serikali, wafanyiwe kazi haswa, yani hao wafuatiliwe, wabainishwe kwamba huyu yuko chini kabisa, haelewi chochote, basi tumsaidie kabla ya mtihani. Shukrani.
Kwa kuwa muda ndio umetupa mkono.
Tulinde walimu wetu, kwa sababu kubadilisha walimu kila muda kunashusha matokeo ya watoto. Yaani hakikisha mwalimu amekaa kama zaidi ya miaka 3 shuleni, lakini kubadilisha badilisha hapo tutaanguka zaidi. Asante sana.
Nadhani walimu wenzangu watakuwa wameviongelea, samahani. Jambo la kwanza ni dhamana, kwamba sisi walimu wenyewe ndio tutambue kwamba tuna au kuwapa maarifa. Kwa hiyo msingi mkubwa wa mwalimu ujikite katika kuhakikisha huyu mtoto anapata maarifa stahiki. Kwa hiyo mwalimu, tumia mbinu zozote ambazo unajua mtoto huyu kwa uelewa alionao ataelewa. Tuna watoto wa aina tofauti, nadhani walimu wamezungumzia. Kwa hiyo tutoe dozi kulingana na aina ya mtoto husika. Kwa staili hiyo nadhani tutafikia malengo. Jambo la pili ni target pupil sorting. Hata hospitali nadhani madaktari pia wanatoa huduma kulingana na aina ya mgonjwa. Kwa hiyo pia tutoe huduma au uzito wa maarifa tunayotoa kulingana na aina ya watoto au wanafunzi, nikimaanisha uelewa wa mtoto au mwanafunzi husika. Jambo la tatu ni target setting. Unapokabidhiwa darasa au unapofundisha, nadhani ni muhimu na itakuwa ina mantiki kubwa ukitarget, ukiwa na target zako kwamba kwa muda huu au mpaka kufikia wakati fulani niwe nimefikia level fulani ya ufundishaji kulingana na majukumu yaliyoko mbele, kama ni mtihani au kama ni majaribio ya kawaida. Lakini la mwisho ni communication between teachers, yaani ongelea sio walimu wa shule moja tu. Walimu tusikubali kuwa rigid. Nadhani tufanye mawasiliano kwa shule zingine, walimu tujue mbinu gani walimu wengine wanafundisha. Tumeona kwenye matokeo Nuru Njema, sijui kama ni halisi au ni ile mama, karibia watoto 7 sijui 5 and plus top 10 nzima wanatoka shule moja. Je, hao walimu wamefanya nini? Kuna kitu kipi cha ziada ambacho wamekifanya mpaka wameingiza watoto wao kwenye top 10? Kwa hiyo tutafute hizo mbinu ambazo wanazitumia wao, na nadhani kwa kufanya hivyo tutafikia target. Asanteni.